Mheshimiwa Kaduara amesema hayo kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mheshimiwa Sharif Ali Sharif, wakati akifungua soko la wafanyabiashara wa samaki na mboga mboga huko vitongoji Chake Chake mkoa Kusini Pemba, ikiwa ni shamra shamra za kuelekea maadhimisho ya miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Niwaombe sana wananchi wenzangu, tuwe tayari katika kulipokea na kulitumia soko hili na kuwa tayari kulipa kodi na tozo za serikali kwa uzalendo mkubwa ili kuiwezesha serikali kukuza mapato yake, kwani mapato hayo yatasaidia katika kuendelea kuijenga nchi yetu na kukuza maendeleo ya mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla.
Aidha, Mheshimiwa Kaduara amewahimiza wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla kulitunza na kuliimarisha kwa kuweka mazingira mazuri kwenye soko hilo.
Usafi wa mazingira katika eneo hili, kwani matarajio yangu ni kwamba wanajamii wa maeneo haya ya vitongoji na jirani watalitumia soko hili kutafuta bidhaa mbalimbali kwa mahitaji yao ya kimaisha.
Naye Mkuu wa Mkoa Kusini Pemba Mheshimiwa Rashid Hadid Rashid amesema ujenzi wa soko hilo utasaidia wafanyabiashara hao kufanya biashara zao katika maeneo yaliyo rafiki na yanayotambulika na serikali.
Fanya kushirikiana na waziri wetu katika kuona kwamba tunajenga masoko ya kisasa na ya kileo yenye hadhi kubwa, na leo wafanyabiashara wetu wa Kibokoni au wapi hapa kitongoji watafanya biashara katika maeneo yaliyo rasmi.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ, Issa Mahfoudh Haji, amesema lengo la ujenzi wa soko hilo ni kuondoa wafanyabiashara hao katika maeneo yasiyo rafiki.
Ujenzi wa soko hili utaondosha changamoto kubwa iliyowakabili wafanyabiashara wetu kwa muda mrefu kwa kukosa maeneo bora kufanyia biashara zao ambazo zinawaingizia kipato binafsi, familia, jamii na taifa kwa ujumla.
Nasrali, ZBC.